Maamuzi niliyofanya mimi ni kuokoka. Sitaki tena mapenzi.
Najua kila anayeumizwa anasema hivyo.
Bwana Nice yupo tayari kufanya lolote ili mradi awe na RK. Japokuwa ni ndugu yake, lakini kwa upande wake yupo tayari kufanya lolote ili RK awe wake tu. Bwana, kabla tujaendelea, hakikisha unatusupport kwa kusubscribe hapo chini ya video kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Angalia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lina alama nyeusi, gusa hapo kisha weka turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa za video zetu itakapokuwa tunaachia video mpya hapa. Nitoe angalizo kidogo kuhusiana na hii video kwamba hii ni kwa ajili ya kureview tu na kupromote, ila ukitaka kuiangalia ikiwa original video hakikisha unaifuatilia hapa hapa YouTube. Ingia search RK Movies then subscribe kule kwenye channel ya RK Movies, maana kule ndiko chimbuko la hii movie ya Siri ya Huba, kule ndiko inatoka. Sisi tunachokifanya tunafanya review tu, hatuna nia nyingine. Nia yetu ni kufanya review tu na kupromote, ila ukitaka kuangalia original video hakikisha unatembelea kwenye channel ya RK Movies then una subscribe kule kabisa, then ukija hapa Simulizi Plus hapo unapata taarifa ama update, review, finally review na uchambuzi wa matukio ambayo tulikuwa yamepita kwenye episode husika. Yani baada ya hayo tunaendelea sasa. Tunaona kwamba Nice yupo tayari kufanya lolote kwa RK ili mradi awe na RK. Tunaona kabisa kashamwambia ukweli kwamba yeye anachokitaka kutoka kwa RK ni upendo, kwa maana RK amepitia wanawake wengi sana, lakini mwisho wa siku ameambulia maumivu. Sasa yeye kitu ambacho anataka akifanye kwa RK, hahitaji kumuona RK akiwa anaendelea kuumizwa na mapenzi tena. Yaani yeye anaolewa for free kabisa, hakuna mambo kwamba RK atatoa mahali, sijui mambo ya mahali hayo hamna, kwa upande wake hamna. Yaani RK atamuoa for free kabisa. Lakini shida inakuja kwamba Nice ni ndugu yake na RK, na tunaona kwamba tayari Nice kashamwambia RK kwamba unanikataa mimi, aliyakuwa tayari ulikuwa umeshatembea na ndugu yangu ambaye ni Aisha. Ina maana baba mmoja lakini mama tofauti. Bwana, hichi ni kitu RK ambacho alijiuliza kwamba kwa nini Aisha kuniambia, lakini kauli ambayo aliambiwa na Nice, bwana Nice aliweza kumwambia RK kwamba hata Aisha mwenyewe afahamu, alikuwa afahamu. Kwa hiyo usimlaumu Bleble tu kwamba alikuwa anafahamu eti alifanya makusudi, hata yeye mwenyewe alikuwa afahamu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini ukweli ndio huo kwamba Nice alikuwa anafahamu A to Z. Sasa mtihani unakuja kwa RK kwamba hatawezaje kuviepuka vishawishi kutoka kwa Nice, na tunaona Nice kabisa anamwambia kwamba yani anajua kabisa kwamba ashateswa na mapenzi, yani kila RK anapopendwa anaishia kuumizwa. Tuliona kwa Maria pamoja na Aisha. Sasa hicho ni kitu ambacho na Nice ameweza kumwahidi RK kwamba endapo akiwa na yeye asitegemee tena maumivu. Lakini kauli ya RK ipo pale pale kwamba yeye ameamua kuokoka, yani hahitaji tena kujihusisha na masuala ya kimapenzi, yani yeye ameamua kuokoka. Lakini hata kama ameokoka, kuna hisia, si unajua ni mwanaume ambaye, kwa mwanaume ambaye amekamilika ni lazima awe na hisia, yani lazima awe na mpenzi na mambo mengine yaendelee. Huwezi kuniambia kwamba ni mwanaume ambaye umekamilika kabisa ukae single zaidi ya miaka 5, huo utakuwa ni uongo. Hata kama utakuwa umeokoka, lakini bado utahitaji tulizo la moyo wako. Hicho ni kitu ambacho kiko reality kabisa, kinaonekana kwamba kinatokea kwa watu wengi, kinawatokea sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo hauwezi ukajidanganya kwa kusema tu hivyo kwamba utakaa single maisha yako yote, kwa maana kwa sababu uliumizwa na mapenzi, wewe ukaichukia mapenzi, Kwa hiyo utabaki kukaa single tu? Hapana, ni kitu ambacho utakuwa ukisema utakuwa unajidanganya wewe mwenyewe, na tunaona kwamba kinamtokea RK. Sasa mimi swali ambalo najiuliza kwamba hapa ni RK kuweza kumkubali Nice, kumkubalia ombi lake, japokuwa ni mbaya. Huwezi kuniambia kwamba ndugu waweze kuoana tena, mtu na dada yake waweze kuoana. Na RK sometime anajifikiria, anaona kabisa kwamba Nice ana pepo, lakini hizo ni hisia ambazo Nice ameamua kuziwasilisha kwa RK, kwa maana amekaa nazo kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ameshindwa. Ameamua kumwambia RK ukweli kabisa kwamba anampenda na anatamani waishi wote. Kwa maumivu ambayo RK ameyapitia hayasahau, yeye atakuwa tulizo la moyo wake. Sidhani kama kutakuwa kuna ushirikiano mzuri ama kutakuwa kuna maelewano mazuri kwamba RK aweze kumkubali Nice. Kwani hicho ni kitu ambacho usitegemee kukiona kwamba RK awe na Nice. Na lakini tukiachana na hapo, tunakuja tukio la Veso pamoja na Bibi Maria. Na Veso pamoja na Maria tunaona kwamba wapo kwenye ndoa, lakini ni ndoa ambayo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Veso hamuhitaji tena Maria, yani yuko naye tu vile vile tu basi tu, lakini kwa mwonekano unavyoonekana kwamba Veso hana hisia tena na Maria, ila yupo naye tu kwa sababu zake binafsi. Kwa maana kwa matukio ambayo anamfanyia Maria inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Veso hamuhitaji tena Maria. Inafikia wakati ambao bibi ya Maria anaona kabisa kwamba Veso ampendi. Kwa nini anamnyanyasa? Kwa nini anamtenga? Inafikia hatua Maria anajutia maamuzi yake, anatamani kurudi kwa RK, anatamani angalau apate namba ya RK aweze kumpigia, angalau amfariji, kwa maana hakuna kitu kibaya kama kumpenda mtu ambaye unampenda, unahisia naye, lakini mko kwenye ndoa halafu hakupi muda, yani hakupi muda wa kukujali, yani yeye mwenyewe, yani kwa uwepo wako kwake unaonekana kuwa ni kero. Maana hichi kitu kinaumiza sana, yani omba kimkute mwingine, lakini sio kwako wewe. Ni kitu ambacho kinaumiza kabisa na kinakushusha thamani yako, unajiona kwamba wewe hauna thamani tena, kwa maana unaonekana kama takataka. Yani akikaa na wewe anatamani utoke, anakuuliza unafuata nini hapa, unafanya nini hapa, kwa nini unanifuatilia? Maana hizo ni kauli ambazo ni mbaya sana kwa watu ambao tayari wapo kwenye relationship, yani kwa watu ambao wapo kwenye ndoa. Sasa tunaona kwamba hii ndoa ya Veso pamoja na bibie Maria haina muda mrefu, tegemea kuona hapo mbeleni ndoa inavunjika na bibie Maria huenda akarudi kwa RK kwa mara nyingine tena. Yani tegemea kukiona hicho kitu very soon tu, kadri ya episode zinavyozidi kwenda mbele na kadri ya matukio yanavyozidi kwenda mbele. Kwa maana hapo ndipo Maria atafikiria kwamba sio kila mwanaume ambaye anampenda anampenda kumaanisha. Ni wengine wanakupenda tu kwa muda ule ambao wanakuwa na hisia na wewe, lakini akishakutumia, akishakufanyia kila kitu ambacho yeye anaamini kwamba amelizika, basi wewe anakuona kama takataka tena, yani unakuwa hauna thamani tena kwa upande wake. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba Veso amekuja kumfanyia bibie Maria. Yangu ilikuwa ni hayo tu, lakini kwa mengi zaidi na kuomba tukutane kwenye next episode ya Siri ya Uba. Asanteni sana.